Karibuni, karibuni, karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao. Nashukuru sana kama umeclick kwenye video hii. Siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza curry ya liver, curry ya maini ya ng'ombe. Hii curry ni tamu sana, ni nzuri sana, ni rahisi sana kupika. Karibuni sana. Kama ni returning subscriber nashukuru. Kama wewe ni huja subscribe, please ninaomba subscribe, join the family. Unasubiria nini? Karibuni sana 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 sana. Hitaji letu muhimu sana na la kwanza, kama mlivyoona hapo nimetoka kuonyesha, ilikuwa ni maini. Maini yangu nimeshayakata vizuri, nimeshayaosha vizuri tayari. Pia tutahitaji kwa ajili ya paste, tutahitaji giligilani, tutahitaji hoho, tutahitaji na kitunguu. Hii tutaitengenezea paste, kwa tutaichukua giligilani, hoho pamoja na kitunguu tutaweka kwenye blender na maji kidogo tuta blend. Pia tutahitaji maziwa ya mtindi au maziwa ya mgando au yogurt ambayo haina flavor, vijiko viwili vikubwa. Pia tutahitaji spices ambazo ni hii mdalasini. Tutahitaji mdalasini mzuri, good quality. Ni vizuri kama ukienda sokoni ulizia mdalasini kutoka India. Pia tutahitaji hizi cardamom, kama unayo please naomba utumie, pia nzuri, good quality. Kwa hiyo tutahitaji cardamom kama vitatu ambavyo vinaitwa samahani nimesahau jina kwa Kiswahili, hivyo mbegu vidogo vidogo. Pia tutahitaji nao mdalasini. Kwa kitu cha kwanza tutakachofanya, tutamimina maziwa yetu ya mgando kwenye maini yetu, kisha tutaweka na chumvi kijiko robo. Haya maini ni maini nusu. Kwa hiyo nitaweka mahitaji yote katika description box hapo chini. Ninaomba uangalie description box kabla hujaanza kupika ili uweze kujua mahitaji yako yote. Utachanganya maini yako vizuri na mtindi pamoja na chumvi, kisha utafunikia, utaweka kwenye friji kwa muda wa nusu saa, au ukiweka muda mrefu zaidi ni vizuri zaidi. Baada ya hapo sasa utachukua sasa hii kitunguu chako na giligilani pamoja na hoho, utaziblend, utaziweka pembeni. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tunaweza tukaanza kupika. Hii recipe ni rahisi sana, haihitaji vitu vingi na uhakika mtu yoyote anaweza akapika akiwa na hivi vitu, ni vichache tu, na unaweza ukapika chakula chako kikatoka kitamu sana. Kwa hiyo utachukua frying pan yangu, nitawekea mafuta kama vijiko viwili vikubwa, kisha nitaweka zile spices zangu. Nitaacha hizi spices zangu ziweze kuiva kwa kiasi kama dakika 5 ili tuweze kupata ile aroma nzuri ya hizi spices, harufu iwe nzuri katika mafuta, iweze kuinfuse harufu yake kwenye mafuta vizuri. Na ikisha infuse sitozitoa, nitaendelea kuziacha ziendelee kupika nikiwa napika chakula na zenyewe zitakuwepo humo ndani. Baada ya kupika nitazitoa. Kwa hiyo uwe makini tu usije ukazibonda, ukazipasua, ukashindwa kuzitoa. Lakini hata ukishindwa kuzitoa baada ya kupika unaweza ukazitoa wakati unakula. Kwa hiyo nitaacha zi-infuse ile aroma yake, harufu yake nzuri sana kwenye mafuta. Mafuta yetu yataanza kunukia vizuri vizuri sana. At this point, yani jikoni kwangu kunanukia, yani it's just yani another level kwenye mambo ya kunukia hapo. Kwa hiyo sasa hapo nitachukua ile paste yangu ambayo nilikuwa nimeblend kwenye blender, nitaimiminia hapa. Alafu nitaikoroga vizuri, kisha nitaifunikia, nitaiacha na yenyewe sasa iweze kuiva. Samahani sikuonyesha, kuna spice moja sijaonyesha ambayo ni ginger and garlic paste ambayo nilikuwa tayari nimeshaitengeneza iko pembeni. Lazima uwe na ginger na garlic. Jamani, there is no curry kama hakuna ginger na garlic. Kwa hiyo lazima uwe na ginger na garlic. Kwa hiyo nita kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Kwa hiyo nitaiweka baada ya hapa sasa. Kwa kama hapo unavyoona nimeshaimiminia, itakuwa na maji kidogo, usijali, usihofu. Wewe ikoroge vizuri paste yako kisha uifunikie. Ukishaifunikia utakaa kama baada ya dakika 5 utaiangalia kama imeshaisha maji, utaweka kiungo kinachofuata. Kama bado ina maji utaiacha tena iendelee kukaukia maji kabisa. Baada ya dakika kama 5 sasa paste yangu imeshaisha maji kabisa, unavyoona kuna mafuta tu. Kwa hiyo nitaweka ile ginger na garlic, kitunguu saumu pamoja na tangawizi paste, nitaiweka. Nikishaiweka nitakoroga vizuri, nitaacha na yenyewe iive katika moto mdogo ndani ya dakika kama 5. Baada ya hapo sasa nitaweka maini yangu. Sasa nitamimina sasa Maini yangu yote pamoja na ile maziwa ambayo nilikuwa nimeshayaweka. Kisha nitakoroga vizuri alafu nitaifunikia iweze kuanza kuchemka. Hii container ambayo nilikuwa nimewekea maini sitairudisha kwenye vyombo vichafu, nitaiwekea maji kikombe kimoja ambayo hayo maji nitakuja kuyamiminia kwenye maini yangu. Baada ya dakika kama 3 nitafunua mfuniko, nitaweka sasa maji kile kikombe kimoja. Nikishaweka maji nitaifunikia, nitaweka moto medium to low, moto usiweke high, ukiweka high maji yako yatakauka haraka, maini yako hayatoiva, moisture itapotea katika mboga yako. Kwa hiyo tunataka mboga yetu iwe na moisture na iweze kuiva vizuri. Kwa hiyo nitaiwekea maji ya kutosha, nitaifunikia. Nikishaifunikia nitaacha hivi ndani ya nusu saa au dakika 20 mpaka pale nitakapoona sasa ipo tayari. Kisha nitakuja nitageuza, alafu nitaifunua mfuniko, nitageuza. Nikiona imeiva nitazima moto, kwa mboga yangu itakuwa iko tayari. Kama mlivyoona hii mboga haina viungo vingi zaidi ya ile kitunguu, giligilani na ile hoho. Na pia utahitaji tu hivyo cardamom na ile mdalasini, garlic na ginger na maziwa yako ya mtindi. Kama unapendelea kutumia pilipili, unaweza ukaweka sasa pilipili baada ya mboga kuiva, au katika ile paste ambayo uli blend unaweza ukawekea pilipili uka blend na ile pilipili. Lakini kwa sababu mimi nina watoto nyumbani sitaweza kuweka pilipili. Lakini mnavyoona kama at this point tayari mboga yangu imeshaiva. Mboga yangu ni tamu sana, ni nzuri sana, jamani, rahisi sana kupika. Kama hupendi maini, jaribu hii recipe na utabadilisha mawazo yako kuhusiana na maini. Haya maini yalikuwa ni matamu sana, unaweza ukalia na chapati, mkate, unaweza ukalia na ugali, wali, chochote. Nashukuru sana kama umeangalia video hii mpaka saa hii. Ninasema asante sana. Ninaomba usisahau ku like, usisahau ku comment, usisahau ku share. Please usisahau pia ku subscribe kama hauja subscribe, na kama ni returning subscriber ninashukuru sana sana sana. Mungu akubariki. Tuendelee kukuza chaneli yetu. Kama mnavyoona maini ni matamu sana, maini ni mazuri sana. Asanteni na karibuni, karibuni tena tena tena. See you next time. Bye bye.